Ikifika saa 6 nachokihitaji ni pesa yangu.
Wewe sawa sawa, tutajenga. Alafu unaona hii nyumba hii. Wamefika Mnazi Mmoja kule Kariakoo Post ukazunguka ukaona Tazara palivyokuwa na nyumba nzuri wewe. Unaturaza kwenye hichi kitu. Unajua kwanza huu babu wote unaniuma huu. Toka mwezi wa kwanza nimeshindwa kusema tu kwa kuwa sina mwenzangu na hela naye angekuwa ashakwambia. Nyumba hii tunalala tu kwa support msife njaa alafu saizi mnatoa. Maana yake nini? Wenye nyumba nao watoke na we utoke na hiki kipanya haki ya Mungu. Haya baraka haki ya Mungu.
Hata yule dada analipa kodi kwa wakati. Na mwanaume mzima umekaa tu.
Yupi? Dada yupo naye mzungumzia. Huyo kidawa huyo. Au hakuna lala mapema hujui kinachoendelea saa 4 saa 5 usiku. Jifunze kukaa nje, ukague mazingira. Hivyo vibabu vinavyoingia humo ndani unafikiri koda nalipa nanga. Kwa nguvu gani alionayo wewe? Kazi gani wewe unajua anafanya hiyo?
Nini? Mbona sikuelewi? Eti kinaiga matajiri wakiwa na stress za hela. Hebu acha ujinga basi nini? Mwenye nyumba kipara kafanya nini?
Ndaro nafukuzwa.
Eh?
Nafukuzwa ninavyokuambia.
Kwa nini?
Ananidai hela kodi bwana, miezi 4 sijamlipa, anamchenga chenga tu.
Sasa kudaiwa kodi na wewe Steve ndo nani ndo swala la kupa stress kweli?
Ni kitu kidogo.
Wewe ndo wa kwanza kudaiwa kodi? Wewe ndo mtu wa kwanza nchi nzima, wewe ndo umedaiwa kodi leo. Shilingi ngapi hapa niangalia namna gani ya kuchangia?
Wewe Ndaro wewe, kipato chako sio kigeni kwangu. Una uwezo wa kulipa hiyo hela wewe.
Si uhame?
Na hamaje wakati ananidai miezi 4? Inabidi nilipe kwanza hii miezi 4 iliyopita ndo nijue nafanyaje kama nitaendelea au nahama.
Mpaka umpe hela yake. Miezi 4. Lipe dakika 10 uenda nyumbani chill pale hivi. Nakuja sasa hivi. Hiyo swala tunalimaliza. Kikubwa nikifika pale nitakachokifanya nipe ushirikiano.
Nani? Nani unagonga?
I say.
Kwani hujampa taarifa mhusika?
Asante. Okay, sisi ni watu kutoka Ni Wewe Tu Enterprises Company. Tunajihusisha na utoaji wa mikopo kwa binadamu. Hivyo basi, lengo la kuja hapa inaonyesha kwamba wewe ulichukua kiasi cha pesa kwenye kampuni yetu na mpaka sasa hujarejesha kiasi chochote cha pesa. Tumekupa muda, tumekupa muda na muda, tukakuongeza muda na muda, lakini hujafanikiwa kuwa mwaminifu wa kurudisha kiasi chetu. Nitaomba nikurudishe nyuma kidogo kabla hatujaendelea na utaratibu uliotuleta hapa nyumbani kwenu. Naomba usikilize maneno haya. Mimi Steven Moses nikiwa na akili timamu naahidi ya kwamba endapo nitashindwa kurudisha kiasi hiki cha pesa kwa kampuni ya Ni Wewe Tu Enterprises Company, hivyo basi nitakuwa tayari mali zangu zote za ndani kutaifishwa na kuwa mali ya kampuni ya Ni Wewe Tu Enterprises Company. Haya maneno ni yako, sio yako? Hayo machozi hayatakusaidia my friend. It's too late. Tulikupa muda lakini hukuwa na muda na muda wetu. Na sasa na sisi hatuna muda na muda wako kwa sababu muda tuliokupa tayari hauna muda. Hivyo basi ningetamani Madevu, Jose na Moses tuingie ndani kwa ajili ya kutaifisha mali zake sasa hivi.
Hivi ngoja. Mbona mlivyokuja kunikopesha walikuja warembo na si nyinyi vidume? Alafu saizi kwenye kurejesha kweli mnakuja kunichukulia vitu vya nitalipwa na aliye juu.
Naomba tuingie ndani kwa ajili ya kutaifisha mali.
Naomba niwape kesho jioni. Hapana! Yesu wangu, no, bwana unaniibia.
Samani baba.
Wewe ndio babake mzazi?
Ndio, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba.
Ah, ningekuomba kitu, samahani lakini.
Kwa sababu unamfahamu vizuri huyo mtu na umeishi naye hapa na ni mpangaji wako, unaweza ukaisaidia kampuni mahakamani kwa ajili ya ushahidi. Kwa nini mzee wangu?
Nyie endeleeni tu na majukumu yenu ya kazi.
Tusaidie kwa hilo mzee wangu.
Nyie fanyeni tu majukumu yenu baba.
Kwa sababu tuna mpango wa kuondoka naye hivi leo. Tunaondoka naye kwa ajili ya kwenda kufungua mashtaka zaidi. Tulihitaji watu ambao wanamfahamu zaidi kwa ajili ya kusaidia kwa ushahidi. Ambao wanajua familia yake.
Mimi namjua basi. Kama naga tu anaingia na kutoka.
Okay, it's okay. It's okay.
Mkuu, naona tushamaliza.
Huyu mtu umetoa ndani huko?
Yeah, tunaona.
Yaani mtu alikuwa na wewe? Huyu mtu alikuwa analia wewe? Kumbe sio mchafu wa roho tu, mpaka mwili. I say. Hivi ndio ulivyoandika kwenye mambo ya mikopo. Kwa hiyo tunakupa pesa ili unaweka tia watu kwenye gari kama ushahidi. Kamata naye tia kwenye gari. Anakimbia. We, naomba mumkamate tunaondoka naye wewe. Mali tulizozikuta humu ndani hazitoshi kabisa pesa tulompatia sisi. Mzee wangu tunashukuru. Tunashukuru. Washa gari tuondoke. Tuondoke.
The Lord has done it finally, finally, finally. The Lord has done it.